Musa.
Wewe mbona mtu umekuwa adimu sana?
Hadi mwapi bwana ndugu yangu, mimi mbona nipo kaka?
Ah, umejipata saa hizi umejipata. Sidhani kama upo mtaani kweli hapo.
Ah, mtaani nipo, sema nimekuwa mtu wa kusafiri safiri ndugu yangu.
Aisee, kweli maisha mazuri naona mabadiliko ya mwili nayaona.
Au vipi?
Eh, safi kabisa, nyama zinakuja sasa.
Ah, kawaida bwana wangu, unataka kusema mimi na wewe nani kibonge sasa?
Ah ah.
Eh?
Mimi hapa mazoezi yangu machuma machuma, ila wewe mwili unaona kabisa unakuja na unanawiri. Umeona? Mimi hapa ni machuma chuma tu ya eh.
Ah, bado unapiga mambo yako eh?
Bwana yule ni wito mwanangu. Yaani kile nikitaka kujaribu kuacha. Kwanza nikitaka tu kuacha naumwa.
Mm. Mm. Ah, na kweli mazoezi bwana.
Eh, nikiacha tu mazoezi kidogo tu naona kama malaria inanyemelea. Yaani mwili siuelewi. Kwa hiyo lazima nifanye chochote ili mimi nitoke jasho ndo nitakaa sawa.
Kabisa. Ah, si tupo mwanangu, tupo mwanangu.
Da, vipi lakini mambo yanaendaje?
Mambo anaenda, nashukuru Mungu, ndo kama hivyo tunaishi safi.
Kitambo sana, kitambo. Ah, watu mnajua kujichimbia bwana.
Kitambo.
Ah.
Mimi nipo bwana, sema tu cha kukuambia labda ni kwa ya kufahamisha kama mimi hapo bondeni nimehama sasa hivi nipo kwa Mpogo kule.
Mm. Ah, huko kule chini.
Eh.
Kweli. Hiyo nahakikisha kwa sababu gani?
Eh.
Mimi saa hizi sipitage njia ile. Mimi na nikitoka zangu hapa mishemishe zangu naingia hivi town.
Ah. Ah, kweli.
Ehe, kwa hiyo sasa kwenda hivi tena ndo wana hatuonani na pia wewe naye sasa hivi unatoka toka.
Amin.
Ah, sema nika.
Mtaani pale pale lakini.
Mtaani kama kawaida pale pale.
Ah, da kweli.
Sasa kawaida pale sema hapo kuna mshikaji kanicheki hapo. Naenda kukutana naye hapa juu hapo.
Eh. Ah.
Eh.
Ah, basi shukrani mwanangu, mimi nipo.
Ya. Ah, mwanangu. Nikasema yule shemeji yetu yule nikaona sina huko ajaji. Nikasema ah, see yule shemeji sio ndo hivyo tena kumbe.
Ah, nani na?
Kumbe umehamia hivi na shemeji anaishi huko huko sasa.
Ah.
Eh? Yule demu wako Nakla.
Eh.
Nakla.
Ah, anko bwana bwana.
Mm.
Sasa wewe ule hujui mwanangu kama mambo alishakuwa mengi tukazinguana.
Acha bwana.
Eh, Nakla bwana tulizinguana mwanangu.
Si.
Yule bwana yule mwanamke mwanangu.
Eh.
Ah, si stori ndefu. Stori ndefu sana ila sasa hivi na kama miezi miwili hivi hatupo pamoja.
Aise kweli kitambo.
Tushaachana mwanangu, ndo hivyo katika moja na mbili. Yaani unajua yule demu,
Mm.
yaani kwanza ilikuwa ni wivu. Ana mambo fulani ya wivu wivu, alafu kingine ana kiburi fulani.
Mm. Ndio. Ah, yule.
Sasa mtamu, unajua mambo ya ndani mtu huwezi ukayaongelea.
Ni kweli.
Ehe. Sasa yeye anavyohisi labda mimi nilikuwa na harakati zangu za kumsaliti na nini na nini, unajua zile.
Eh.
Alafu kumbe unakuta mimi muda huo anayosema namsaliti, mimi nipo busy tu na mambo mengi na mambo mengine.
Una habari.
Eh. Kwa hiyo sasa kiburi chake naye mwisho wa siku akanaletea yeye jilasi jilasi, mara kuna muda namuona kama na wanaume, yani unajua zile za kunitambia yani mkomwano.
Ndio.
Cha msingi mimi nikaamua bwana
Bora umwache afanye mambo yake.
wewe chukua 50 zako, mimi nichukue 50 zangu, kwa sababu kama wapenzi hatuwezi tukaishi kwa kushindana.
Hiyo umefanya safi sana, safi.
Umeona bwana?
Unajua mwanaume anatakiwa na maamuzi ambayo yanatakiwa ya kufanya uwe huru.
Tuwezi kuishi kabisa.
Yes, yani hapo umefanya kitu kizuri sana, achana naye. Mtu akikusumbua teme kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi alikuwa anakaa wapi yule?
Ah, huyu alikuwa anakaa hapo hapo Lumo.
Lumo.
Lumo hapo.
Lumo ile mitaa ya Sunset kule.
Sunset pale, umeona sasa pale Sunset kwa nyuma kuna kituo cha daladala kile.
Eh. Eh.
Ehe, kwa hapa kwenye ile baa ile kuna nyumba fulani pembeni.
Mitaa kina Zinja ile.
Ehe.
Ndio anakaa kule kumbe.
Anakaa kule. Kule ndo kwao kule mwanangu.
Aisee. Kwa hiyo yule anaishi kwao kabisa na wazazi wake na nini?
Kwa pale Lumo?
Eh.
Ah, kwa pale Lumo pale amepanga.
Ah, pale kwa hiyo utawala pale.
Pale kapanga. Lumo pale kapanga.
Aisee. Kwa hiyo muda mwingine uko unaweza ukaenda kule na ukalala.
Yani ilikuwa either ni mimi niende kule au yeye aje geto.
E, uende kule aje huku. Aisee, ulikuwa una enjoy. Safi sana. Yaani kama umemwacha hii ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo lakini namba zake si bado unazo?
Namba zake za simu.
Eh, namba zake za simu hizo.
Ah, binafsi kwa kweli mimi nilifuta.
Ulifuta.
Mimi nilifuta kwa sababu yule pale bwana yule miauki. Ah, namba zake za simu si ameweka hadi kwenye bio ya Instagram bio kaeka namba zake za simu. Si ndo hapo tukagombana, nikamwambia sasa wewe unaanika namba zako kama hivi unamaanisha nini? Si ndo kwamba watu wakutafuta.
Yaani ni ukiangalia Insta unaukuta pale namba yake kaianika wa.
Sasa kwa sema sasa mimi Insta yake yule mimi sijui.
Uijui?
Insta yake sijui, lakini hauna hata namba ya rafiki yake ambaye yupo karibu na yeye hivi. Unajua tuki masuala ya Insta kueneza kama mlolongo mrefu.
Rafiki. Insta.
Eh.
Insta si ile ile anatumia Nasla.
Ah, Nasla.
Mimi nilimtupa mwanangu, nilimtupa hiyo hiyo kwa ajili ya jeuri fulani. Mimi nilimtupa mwanangu.
Ah.
Rafiki yake ambaye bado na mazoea naye nani? Sio Adija yule.
Adija.
Huaga tunawasiliana mara chache chache. Na hata hivyo unaona tena sijatoka na simu ndugu yangu.
Mm. Lakini namba ya Adija unayo?
Adija nayo.
Yes.
Ambao mara moja moja sana. Si unajua ushemeji haufi.
Na ule usemeje, na yule Adija kwa mfano ukimcheki hivi yani anaweza akawa yupo karibu sana na muda wote.
Sasa alisema shosti. Yaani Adija, mimi paka kuna muda nahisi huu sasa nikisema niwasiliane sana na Adija tunaweza tukapasha kiporo.
Ah, eh. Eh. Ah, kweli kweli.
Ndio maana hata Adija mwenyewe yani kama na
Umemtenga. Lakini namba ya Adija inapatikana vizuri kabisa.
inapatikana na ukimcheki Adija lazima atakuwa naye. Mimi ndio maana wale sitaki habari hizo.
Basi. Basi utanani ukifika maskani utanipa nani namba ya Adija utanitumia. Lakini kama vipi? Pia naomba ni nani.
Adija ametulia. Yaani kama Adija mimi ndo maana paka nikaa najiuliza kwa nini usimuige shoga yako? Adija hujue yupo safi kabisa, mwanamke fulani clean.
Mimi hapa nilikuwa natamani hapo unipe namba ya Adija kwa sababu kama Adija anakuwa muda mwingi uko naye safi, lakini pia utanitumia nani au hapa na niingie tuangalie jina la Nakla analotumia Instagram.
Insta si Nakla ile ile Nakla wani.
Nakla 1, Nakla 1. Namba zake kama kwenye bio.
Nakla kwenye bio pale. Adija mwanangu, Adija pale mtu mzuri.
Bio.
Adija unaweza ukaishi naye.
Umeona, yani hapa Nakla 1. Ngoja nimcheke kwanza hapa nisije nikasahau.
Basi ndio hivyo mwanangu, naona hata mida yenyewe ishafika. Kuna mwanangu nilikuwa namuai hivi. Asija akaenda msikitini hapa nikamkosa.
Nakla 1. Sasa umesikia? Yaani huyu mwanamke kama umeachana naye, kwanza mimi nimeshukuru sana. Yaani umefanya kitu kizuri sana kumwacha huyu mwanamke. Safi sana. Mwanamke anayekuumiza kichwa achana naye, lakini huyu mwanamke mimi nilikuwa namkubali sana. Sasa nafasi nikaona ndio umekaa hapa pale. Sasa kwa kama umeachana naye hivi, basi mimi ngoja nihangaike ili nipate na mimi nile, kwa sababu demu nilikuwa namkubali sana. Na mimi nipate nipige, siwezi kunaniu. Siwezi kusema kama mama mtu amna ila namkubali tu, nataka na mimi nioshe tu, unajua? Wewe umeshaachana naye?
Mimi nimeachana naye miezi kama miwili.
Miezi miwili na nani safi kabisa. Miezi miwili kisha kusahau. Miezi miwili kisha kusahau. Mimi pale na nani nachukua namba yake. Wewe utanitumia namba ya Adija pia ili ni na uhakika kabisa kumcheki, au kama vipi nitaingia kule kule rumo. Si mitaa ile ile kina Zinja pale kwa nyuma.
Kwa yaani we Musa unasema unataka ufanye?
Yule demu nilikuwa namkubali. Lakini sasa wakati namkubali wewe ukaja ukampata. Mimi nikawa naishia tu kumuona muona. Sasa kama saizi umeachana naye, safi. Napata na inakuwa zamu yangu sasa.
Yaani we Musa mwanangu unaongea mambo gani? Mbele ya adhana unaongea vitu vya ajabu rafiki yangu. Sasa wote wewe kumtaka Nakla.
Wewe umeachana naye?
Mimi ndio alikuwa mpenzi wangu ule, mimi nishaachana naye.
Sasa kama alikuwa mpenzi wako umeachana naye, unataka tena aende wapi sasa? Unataka aende akatoe penzi Vingunguti huko wakati unajua kabisa mimi mwanao niko hapo.
Acha mambo ya ajabu bwana. Yule si shemeji yako yule kabisa.
Wewe umeachana naye mwanangu?
Mimi nimeachana naye ndio.
Umeachana naye? Sasa umeachana naye na hauna nembo yoyote ambayo ulioweka pale. Sasa unaniziweje mimi?
Sasa yule si shemeji yako wewe unamhitaji?
Mimi namuita shemeji yangu nako.
Sasa si shemeji yako yule mwana.
Yule namfahamu kama mpenzi wako alikuwa. Alikuwa mpenzi wako, namfahamu kama alikuwa mpenzi wako. Ila saizi hamna mapenzi na miezi miwili ni yameisha kabisa. Tena unaweza kukutana na mtu mwingine kule. Sasa kuokoa tunda lisiende mbali.
Wewe Musa kumbe snitch rafiki yangu. Kumbe miaka yote ulikuwa unakaa unanichola tu au wewe ndio ulikuwa unanichiti naye?
Mimi sijafanya chochote, nikakuachia, akasema huyu ndugu yangu wataishi lakini wataachana, wakiachana mimi nitachukua nafasi. Si hivyo imekuwa. Kweli kweli.
Anko mimi ninavyokuheshimu sijategemea kama siku utakuja kunikosea kama hivi mwanangu. Wewe kweli wakutaka kutoka na mpenzi wangu mwanangu?
Sio mpenzi wako, hapo ndo unapokuja kukosea. Je, alikuwa umeachana naye, sasa kwa nini tuache mali iondoke wakati watu wengine tunahitaji kuitumia?
Mimi si nishaachana naye?
Hivi kweli wewe unaona kabisa uko sahihi?
Anko upo serious?
Mimi hapa naenda kumtafuta, naenda kumDM. Sawa? Akikosa kujibu DM nachukua namba yake nampigia. Akiwa apokei namfuata kule kule kwa sababu nikifika tu pale Lumo nikimcheki Zinja pale atanipeleka tu kwa sababu Zinja sana najua watoto wote wa mtaa ule. Kwa hiyo mimi lazima nimpate, umesikia? Kwa hiyo wewe kitu ulichokifanya.
We fanya mambo yako bwanangu. Fanya mambo yako.
Yei.
Na namba Hadija mimi sikupi, fanya mambo yako.
Sasa wewe
Na akaunti atakuwa kabadilisha tu. We fanya mambo yako hapo.
umeachana naye, watu tusile. Tatizo liko wapi sasa? Eh?